Asante Mungu kwa ajili ya Ibrahim Traore kwa kumleta Afrika na kumweka hapa Afrika ili aweze kuwa mfano wa viongozi wengi wa Afrika ambao hawajui hasa ni nini wanachokifanya. Mpenzi mtazamaji, Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii. Majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali, mambo ya siasa za dunia na mambo yanayohusiana na Afrika yetu hii, ambapo tunapoona kiongozi anafanya vizuri zaidi katika bara la Afrika, tunakuwa tunajivunia yeye kwa sababu tunaamini kabisa ni Mungu amemleta kwetu ili huyu kiongozi aweze kutusaidia. Sasa hapa tumekuwa tukimuongelea sana Ibrahim mwana wa Traore kama icon ya Afrika. Kwa nini icon ya Afrika? Kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, aliyekuwa rais wa mpito na sasa amekuwa ni rais kwa miaka 5 mingine, kwa sababu tangu aipindue nchi ya Burkina Faso chini ya Henri Paul Sandaogo Damiba na mpaka sasa tangu 2022 mpaka 2024, sasa kikatiba kabisa wamemuongezea muda wa miaka mingine isiyopungua 5. Sasa habari iliyoko ni ipi ambayo nimekuja nikuletea habari, kwa sababu mimi hapa ninawaleteni habari za huyu mwamba Ibrahim Traore katika mambo mengi mazuri anayoyafanya na kulifanyia taifa la Burkina Faso. Na tunajua katika kulifanyia kwake taifa la Burkina Faso vile vile pia anatusaidia nasi pia Waafrika ambao sasa tunaangalia kwa namna hii, kwa sababu kama nilivyosema kuwa Waafrika wengi wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Ibrahim Traore, hasa viongozi wa Afrika. Sasa habari ni kuwa huu Umoja wa Mataifa UN chini ya huyu katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambapo sasa Antonio Guterres amemtuma bwana mmoja, nafikiri ni kutokea Senegal. Huyu bwana ni mwanauchumi sijui na vitu gani huko, lakini ni msaidizi wa huyu Antonio Guterres katika zile ngazi za chini, katika watu wanaomsaidia majukumu Antonio Guterres. Amemtuma huyu kama amebeba ujumbe wa UN kwenda Burkina Faso kutaka kujua ni kwa nini Burkina Faso pamoja na hawa wenzao wote watatu, wa miamba watatu sasa, manake hapo ni Burkina Faso, Mali pamoja na Niger kule kwa Ibrahim Tchiani, kuwa ni kwa nini wametoka kwenye umoja wa kiuchumi wa ECOWAS. Hili ndilo swali ambalo huyu mjumbe aliyetumwa na Antonio Guterres kuwa aende pale Burkina Faso, aende akaulize ni kwa nini hawa mabwana au ni kitu gani hasa ambacho kimewafanya watoke umoja wa ECOWAS na kuunda umoja wao, umoja wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel, Sahel State AES. Kwa hiyo ndio huyu bwana ameenda pale Burkina Faso katika kuuliza. Lakini nimependa sana serikali ya Burkina Faso ilichomjibu. Nafikiri kuwa pia ni kupitia waziri mkuu wa Burkina Faso, wamemjibu kuwa tunajaribu kuondokana na neo-colonialism, ukoloni mamboleo. Ukoloni mamboleo ambao umeendelea kutuendesha sisi wa Afrika. Ndicho tunachojaribu kuondokana nacho, ndicho tunachojaribu kukiacha hiki kitu, ndio maana tumejiondoa. Na jibu moja ambalo sasa nimelipenda, wamesema kuwa kwa sababu hii Burkina Faso ilikuwepo kabla ya ECOWAS, na Burkina Faso ilikuwa inajiendesha kabla ya ECOWAS, na ECOWAS imekuja, na hii ECOWAS inasapotiwa na Ufaransa, na Mfaransa anayesapoti ECOWAS na mataifa yetu kuyapa misaada, lakini misaada ile tangu tumeanza kupewa na hawa watu wa magharibi, misaada hiyo haijawahi kusaidia kufanya chochote kile zaidi sana ya kuleta au kutokuwa na amani na kutokuelewana. Kwa hili ndilo jibu ambalo wamempa huyu mjumbe aliyetumwa kutoka UN. Na kitu kingine wamekiongea, wamesema sio tu ECOWAS tunatoka, Na UN pia tunatoka pia. Yaani msituhesabie sisi kama ni mataifa ambayo ni tunaweza kuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa, na kwenyewe huko tunatoka. Lakini hilo ameliongea. Lakini jambo la tatu wamesema hii serikali ya Burkina Faso chini ya Ibrahim Traore wamesema kuwa wanaangalia, wanataka kufanya uchunguzi kuhusiana na hiki kitu kinaitwa AU, Umoja wa Afrika. Wanataka wajiondoe kwenye Umoja wa Afrika au ile AU, wanataka wajiondoe. Kwa nini wanataka kujiondoa? Kwa sababu wamesema huu ni umoja wa kinafiki, ni umoja ambao sio umoja kama ambavyo tuna, ndio maana tumeamua tuunde umoja wetu. Sasa swali tunakuja kujiuliza, haya mataifa matatu jamani, wanataka kututelekeza waondoke Afrika kabisa? Nafikiri ndio hiyo, kwa sababu wamesema wana observe, wajaribu kuangalia Umoja wa Afrika ili ikibidi na kwenyewe pia Umoja wa Afrika waweze kuondoka. Sasa mimi hapa nimekuwa nikiongea takataka inaitwa AU, hii ni takataka tu. Na kwa nini ninaongea hivyo? Naongea hivyo kwa sababu AU haijaweza kuja na solution ya kuweza kutatua matatizo yanayolikabili bara la Afrika. Ndio maana mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi yeye alisema hapana, tupige chini kitu kinaitwa AU, tuunde kitu kinaitwa USA, United States of Africa. Ndicho ilichokuwa amekiongea Colonel Muammar Gaddafi. Wakakimbia haraka kuja kumuua manyang'au. AU ipo inaangalia. Yaani ni aibu kubwa kiasi gani viongozi wa Afrika wapo wanaona watu kutoka nje ya bara la Afrika wameandaa majeshi kuja kuua kiongozi ndani ya Afrika, na viongozi wa Afrika wapo kimya tu. Na hiyo AU yao wanayosema AU, ndio maana unaona Burkina Faso wanasema tuta observe na hii AU na yenyewe tutajiondoa, tusiwe wanachama wa AU sisi. Wao na umoja wao tu, umoja wa Sahel, washirikiane katika mambo yao na kuhakikisha kuwa wanakuwa na urafiki na mataifa rafiki yenye kutaka kutusaidia, sio mataifa yenye unyonyaji. Ndio hicho walichokiongea, kwa sababu kumbuke wao kule wananyonywa zaidi na Mfaransa mpaka leo. Hizo nchi 14 hizo za huo ukanda huo wa Afrika Magharibi bado wanamlipa kodi ya ukoloni Mfaransa. Yani ni tofauti na mataifa ambayo yalikuwa yametawaliwa labda na Mwingereza na Mjerumani na watu wengine kama Wareno, lakini wale bado wanalipa kodi ya ukoloni kwa Mfaransa. Na hayo mataifa yote hakuna hapo hata hiyo Central Bank hawana, lakini Central Bank iko Ufaransa. Yani bajeti zao huku wajadiliane wamuombe Ufaransa wakati pesa ni za kwao. Ndio maana unaona hii Sahel State CFA franc wameamua kuipiga chini na kuunda sarafu yao ya pamoja, haya mataifa matatu, Mali, Niger na Burkina Faso. Kwa hiyo hili sasa ni swala ambalo Ibrahim Traore amesema ataenda kuangalia na wataenda kuobserve waweze kujua Umoja wa Afrika na wanajitoa. Kwa hiyo wamemwambia huyu bwana, peleka ujumbe kuwa sio tu ECOWAS tumetoka, na huu umoja, hii AU, huu Umoja wa Afrika tunajiondoa pia. Tuna observe alafu tutajiondoa. Kwa nini? Kwa sababu Umoja wa Afrika ambao hauna manufaa kwa Waafrika, Umoja wa Afrika ambao unaangalia Afrika ikiwa inateketea, Umoja wa Afrika ambao unawaacha wahuni wanakuja kumvamia kiongozi ndani ya Afrika na wao wamekaa kimya tu, hawaongei chochote. Ni umoja gani huo? Ni umoja gani huo wa Afrika? Ndio maana sasa unaona ndoto za wazee wetu ilikuwa ni kuiunganisha Afrika. Tuwe na lugha moja, tuwe na sarafu moja, tuwe na jeshi moja, tuwe na rais mmoja, tuwe na waziri mkuu mmoja, alafu hizi nchi zetu ziwe ni states ambazo hizi states kuwe na magavana kama vile ilivyo United States of America, ambapo yale majimbo zilikuwa ni nchi zile, na ndio maana unakuta kila jimbo lina sheria zake, alafu kuna federal government. Kwa ndicho hicho ambacho sasa baada ya Umoja wa Mataifa UN kuuliza kuwa wamemtuma huyu mjumbe, nenda ukaulize shida ni nini ili tuwasaidie waweze kurudi kwenye umoja wa ECOWAS. Wamemwambia Ibrahim Traore amesema kuwa sio tu umoja wa ECOWAS, yani tumejiondoa umoja wa ECOWAS na UN tunajiondoa na hii nini Umoja wa Afrika, nini African Union AU na yenyewe pia tutajiondoa vile vile. Kwa hiyo Huyu ndio mwamba Ibrahim Traore, kijana mwenye uthubutu, kijana anayeunguruma kama simba, nasema hivi, kijana mwenye uthubutu wa kuwabishia au kuibishia mifumo. Sasa ni nini kinachowawasha hawa UN mpaka waende kusema eti kwa nini mmejiondoa, tuje tukae chini ili muweze kurudi ECOWAS? Hawa wamejua ECOWAS ni uhuni mtupu kule. Wamejua ECOWAS, kurudi ECOWAS ni sawa na kurudi chini ya Mfaransa. Umerudi chini ya Mfaransa ili aendelee kukupora mali zako, aendelee kukunyonya. Ndio maana watu wenye akili kama Ibrahim Traore, watu wenye akili kama Ibrahim Antishan, watu wenye akili kama Assimi Goita, watu wenye akili kama Mahamat Idriss Déby, watu wenye akili Mamadi Doumbouya simpatagi sana yule mwamba wa Guinea, lakini hawa wameamua kuwa sisi mbele mbele yao nyuma mwiko. Kwa hiyo ndiyo taarifa iliyoko, nami nikaona niwasogezee kwa ukaribu zaidi ndugu zangu ni wana ukuu wa Mwafrika na IBM Channel, kwa sababu hapa tunaongelea mambo ya ukuu wa Mwafrika. Asanteni sana.